Hello my good people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida, watu wangu wa power, tulisema na tukaagree kazi lazima tuichape. Kuna mtu ananipigia simu hapa na nitawa update tu kwanza, nimemkata kidogo. My guys, mimi nafanya tu kazi mpaka kukiwa na mvua, kwa sababu that is my call, that is what I usually tell you guys. Inaitangwa kujituma, kwa sababu pia we wakati uko hapo ni poa unajituma, sababu wakati unajituma Mungu naye huwa anaibless sana. Mimi mkiangalia guys, ni kama nimepaki my gari hapa hivi ni kwa sababu ya kuipaka hapa ni kwa sababu nimeweza kupigiwa simu na mtu ambaye tunamfahamu anaitwa OCS. OCS amenipigia simu na in fact ameniambia nikifika hapa kwa nyumba ambayo haijaisha. Amenieleza hii mtaa, nikakuja all the way from kwangu kwa studio yangu ndio nikakuja akaniambia hapa. So sijui anataka kuniambia vipi, na mimi nikasema guys, hakuna haja niingie kwa nyumba niende hivyo tu kiholela tu na kama sijawa update. So nikasema it is good, first of all I start recording here, ndio after this tuone venye itakuwa. Na mimi guys, kitu nitasema tu mbarikiwe for the support. Naona venye mnanisupport mazee, natoa shukrani sana, kwa sababu ukiona mtu anakusupport ni poa, unasema ni asante. Kitu kingine pia nitaongeza niseme ni OCS amenipigia simu na nataka at least hata nataka niende nikisongea nisikie anataka kuniambia vipi. Maybe ni poa tu, wacha tuone venye atasema. OCS sijui mbona ameniita huku, sijui ama anaishi huku. Acha tusikie. Hello mzee,
Eh, mzuri.
nimefika hapa, uliniambia nikifika nifanye nini sasa?
Sasa supanda hapa kuna mahali nimepata nyumba.
Ah, sijakuelewa.
Kuna mahali nimepata kanyumba kadogo mahali.
Ehe.
Nimejificha hapa hapa juu.
Oh, sawa sawa. Mimi niko hapa penye umeniambia nikifika hapa, umeniambia Burudika, nikifika Burudika niingie kwa hii nini nitapata Victory Shop.
Eh. Eh. Eh.
So nimefika, niko hapa.
Sasa ukifika upande juu kidogo kwa nyumba ingine hapo.
So niingie kwa hii nyumba yenye haijaisha.
Eh, hiyo nyumba itaisha.
Oh, okay, sawa sawa.
Kuja unisaidie uniokoe, niko na shida mingi.
Eh,
Eh, maisha yamenichapa sana.
sawa, acha nikuja basi. Ni sawa, no problem, I'm coming right away.
Sawa.
Okay, so nipande na stairs.
Eh, tena na stairs haijaisha hapo juu.
Ehe.
Eh.
Sawa, no problem, no problem. Shukran, shukran. Habari zenu? So guys, what I can say, ameniambia nipande na stairs. Hii director. Huku naona giza yenye iko huku bana. Ile nyumba iko huku. We, my guys, we are still going on, tuone venye itakuwa. Eh? Sijui bwana OCS kwani alihamia huku ama vipi? Hmm? Acha tusikie. Hello.
Eh,
Nimefika, niko hapa juu.
panda juu kabisa.
Nipande juu kabisa.
Eh.
Okay.
Eh.
Sawa sawa. Aha, so guys. Kati anasema juu kabisa. Si ni huku? Hello.
Hello.
Eh. Niko huku juu.
Ufiki.
Niko kwa stairs.
Kuja juu kabisa.
Si niko huku kwa tank.
Eh?
Niko huku kwa matank bana.
Wewe kuja juu, nimekuona umesimama.
Unasikia mtu anaongea? Anaongea wapi? Hebu endelea kuongea nione kama nitakusikia kwenye huko.
Oh, nimekuona umekuja.
Oh.
Eh.
Ni aje?
Vizuri sana bwana.
Ehe.
Hey. Habari ya masiku bwana.
Yes. Poa sana.
Hey.
Yes, ukoaje?
Mimi niko salama.
Yes, vipi vipi?
Fanya vizuri kunitembelea bwana.
Aha. Shukrani sana. Okay, niambie. Kwani ulikuwa wapi? Eh?
Mimi nakaa hapa.
Kukaje?
Hii maisha imenipeleka bwana.
Mzee, wacha mambo wewe. Unakaa wapi?
Hapa ndio makao.
Wapi?
Hapa.
Aya. Sasa unalala wapi? Na si ni nyumba yenyewe ama?
Hapa ni kujificha, nimejificha tu bwana. Maisha yamenikimbiza.
Sasa unalala hapa?
Sasa nalala hapa bwana.
Hii ndio hebu hii ndio kitanda yako.
Bwana nalala hapa bwana.
Tangu lini?
Sasa hii ni wiki moja na nusu bwana.
Director unatuona? Ama tutafute place tunaweza keti. Wewe wacha mchezo bwana.
Shida inaniua bwana.
Eh?
Senior. Senior Dave.
Eh.
Unaweza nisaidia hata mahali pana baridi ndio hii bwana. Ona tu vile dirisha inakaa.
Oh, ndio maana umetengeneza hivi hivi.
Hapa natengenezanga hivyo asingine ndio kamwangaza kaingia, lakini ikifika usiku nafunika, lakini baridi na umbu bwana.
Sasa hapa ni kwa nani mzee?
Hapa ni kibarua nimetafuta tu nafanyanga.
Aya, kibarua OCS mzima.
Na wakati unafanya mchana, wakati watu wameenda najificha kidogo.
Ehe. Ehe.
Naongea na mwenyewe lakini hajuangi.
Mhm. Aya, ehe.
Najificha hapa nalala hapa, lakini ikifika asubuhi ni atokee naingia kazi.
Wacha.
Si tutoke mahali kuna light.
Oh, hapa hutuoni vizuri. Ah, sawa, kuja.
Hey.
Hii ni ya saa hakuna stima.
Kisikia director akilalamika unajua ni kubaya. We, kwa hii nyumba ya mzee.
Hey, hii ndio makao bwana.
Hapa unatuona ama tufanyaje?
Toke tu, tunaweza toka.
Tutoke hivi. Niambie mambo iko vipi?
Hey.
Yes. Najua hata umenisua bana kwa sababu mimi unajua ulipotea tu once.
Maisha yamenisukuma bwana, maisha yamenisukuma bwana.
Naonaga tu mafansi uniuliza OCS alienda wapi.
Ai.
Sasa mimi nashindwa, najaribu kukupigia simu haigiangi, hata ni Mungu leo umepiga.
OCS amesota, kazi imeisha.
Eh. Kwani kuliendaje mzee?
Mama Muzo ameharibu maneno.
Kuliendaje?
Mimi hata naomba tu niite Mama Muzo nimwombe msamaha tu. Mbona benaka OCS mzima.
Eh. Mpaka kiatu bana inaonekana haijaioswa hiyo.
Kiatu imeparara.
Kwani mzee kuliendaje?
Mimi nilienda kazini, kufika kazini, kumbe Mama Muzo naye alikuwa ameenda huko.
Eh.
Kufika kwa ofisi, yeye akaenda akasema mimi niliuza shamba.
Kuliendaje? Eh. Eh.
Akaongea mambo mingi, unajua tu mambo ya wanawake.
Eh.
Hata ile mshahara yenye nilikuwa nalipwa kidogo nikisefu kwa account wakalock, kila kitu wakalock.
Eh.
Na kumbe ilikuwa njama yake, hata ile shamba ni yeye aliuza tu.
Eh.
Sasa yeye ndiye ako na pesa, mimi sina kitu. Mimi sasa ni kuhangaika tu, kazi imeisha. Hii ni mchango nafanya hapa. Fanyanga mchango hapa. Ikifika masaa ya jioni hivi nalala hapa ndani kidogo.
Ai, mzee.
Hivyo hivyo tu ndio na survive. Hata umefanya vizuri. Akili yangu ilikuwa nafanya mzuri.
Eh.
Hebu angalia tu kwenye nalala. Kwa hiyo mbao tu. Hiyo mbao umeiona vizuri kwa senior.
Unajua mimi nimeshangaa kwa sababu nilikuacha umeoa Waithera. Ama alikuwa nani? Alikuwa Waithera, si ndio?
Ya Waithera.
Kuliendaje sasa tena saa hii uko unaniambia tena?
Hey. Senior Dave, hawa watu wanataka pesa.
Mhm.
Kama una ka kitu, my friend.
Na si ulisema ni mtoto yako, si maybe nilidhani. Aha.
Sasa unajua mtoto akiona pesa, Senior Dave anachanganyikiwa, anakufuata tu.
Songa songa hivi. Aha. Eh.
Saa hizi hata najua mshua akiniona saa hizi siwezi kama sioni kama atanikubali.
Aha.
Ni pesa nilikuwa nayo. Na pesa ni mbaya, pesa ni pia.
Kwani ulikuwa na pesa? Kwani ulikuwa na pesa ngapi hizi?
Mimi niko na mali, ni mtu niko na mali, nilikuwa na mali, nilikuwa na magari, nilikuwa na maplot, saa hii sina.
Mhm.
Nilikuwa na ngoja rent inaingia, magari zinaingia. Saa hii sina kitu.
Mhm.
Saa hii niko tu maskini hohe hai. Sasa hata huyo hawezi. Hata mama mzazi sijui kama akiniona atanikubali.
Na mama twins.
Sijui. Wakiniona kaa hivyo atanikubali.
Na hamuongeagi na simu na nimeona uko na simu.
Simu wale ni blacklist zote.
Aya, uliblokiwa. Na zile property kuliendaje? Kwa sababu niliacha zikisemekana ni mama twins ako nazo.
Hizo plot na kila kitu.
Mhm.
Hawa wanawake walikuwa wanang'ang'ania. Kila mtu unajua broker wakiingilia hawataki kujua kama hii kitu iko channel ama nini. Hao walipata na wakainunua. Kila mtu alikuwa anang'ang'ana na mali yake. Mama Musa naye akauza shamba nyumbani. Mama Twins naye pia tulipoti nilikuwa na watu akauza. Sasa mimi Hata nikipiga simu zao siingii, nime blacklist. Wakati nilifutwa kazi wakajua nimefutwa, kila mtu alienda njia zake.
We.
Na kwanza kwa kazi niliambiwa nisiwahi onekana huko, nikionekana nitashikwa.
Uliwekewa warning.
Niliwekewa warning mbaya sana.
We. Na sasa bona inafika unawekewa warning, na mimi nikidhani naona ni kama huko, si unajua hii ni mambo ambayo inafaa ieleweke.
Sasa najua shida yote, hii mambo yote imeletwa na Mama Msoo.
Si umefanyia kampuni kazi kwa muda mrefu.
Mama Msoo akikubali tu nimuombe msamaha na yeye pia akubali tu aende anitetee huko, nitarudi kazini. Lakini kama atakataa ni hivyo.
We. Na nikuulize, zile property sasa, zile title deed nani yuko nazo sahi ama walikupea?
Sio properties mwenye ako nazo, zingine Mama Msoo ako nazo, zingine Mama Twins ako nazo.
Aha. So ni kama alienda akaitisha Mama Twins ama kuliendaje?
Na vile unajua kuna vitu kama gari, maplot zingine Mama Msoo alikuwa nazo, zingine Mama Twins alikuwa nazo. So hizi zenye zimebaki Mama Msoo ako nazo na Mama Twins ako nazo. Kama ya shamba ya nyumbani Mama Msoo ako nayo. Hii maplot zenye ziko na hapa Nairobi Mama Twins ako nazo na gari. So hivi vitu hawa wanawake tu wamenichanganya tu, wamenipiga chenga kabisa.
Hebu ongelesha Mama Msoo pale, kwa sababu hii ni aibu sana kupata unalala pahali kama hapo, na wewe ulikuwa OCS mkubwa, mtu ambaye ako na pesa zake, mtu ambaye ni wa kuheshimika pale.
Lakini senior, najua senior maisha inachange na huwa ina change na dakika moja tu.
Sasa unaona unateseka hapo kweli. Umeona hivyo? Lakini si nilijaribu kukuongelesha ukakataa kunisikia.
Maisha huwa na unajua ukiwa na pesa watoto ni mingi senior. Ukishika milioni 1 unaona kama hii dunia ni yako.
Nataka ukuje hapa mzee, sitaki ufunikwe na hii chuma. Ongelesha Mama Msoo pale, najua nakuona. Mama Msoo, just listen to Baba Msoo hapa.
Mama Msoo, nakuomba tu mahali kwenye niko tu, kwenye huko tu nakuomba tu, maisha imenichapa. Nakuomba tu kucha tuombane msamaha tafadhali. Sasa mimi nimeisha, hata network nimepoteza, sifanyi si, ana siko sawa. Hata sijui nitakula nini sasa. Nakuomba tu Mama Msoo mahali kwenye huko tu tafadhali. Tafadhali tu, tafadhali, kai nihurumie tu. Haki nirudi tu kazi. Takusaidia, sitakuharibu, sitakutesa tena. Tafadhali tu. Hivyo tu.
Okay, mi kitu nitasema pia, ningetaka kwanza hata uongeleshe hawa watu ambao wako na property zako, kwa sababu unateseka hivi kwa sababu we hauna property sahi, si ni kweli? Waongeleshe pia, najua watakusikia na watakuona kwa TV.
Mama Twins, tafadhali nakuomba tu mahali kwenye huko. Mkiwa na Mama Msoo. Hizo vitu najua mmeuza, lakini mimi Kenya nataka tu mnirudishie title deed, logbook za gari, na hizo vitu zingine. Naomba tu kwenye mko tafadhali mnisikie. Na Mama Twins, kama nilikukosea naomba unisamehe. Tafadhali. Naumia. Senior Dave. Wanawake ni wabaya sana. Wanawake wanaweza kufanya wale kwa mtaro. Kwa hiyo umri tumefika, sio mchezo. Mwanamke anaweza kufanya wale kwa mtaro. Naye maisha yake yanaendelea.
Na what about Waithera kuliendaje ndio mkakosana?
Waithera wakati alijua kazi imeisha, nikampigia simu nikamwambia tukutane mahali Roysambu. Sijui nani alimwambia, sijui ni mama yake ama sijui nani. Wakati nilimpigia simu tukutane, akasema yeye hakuji, yeye adili na maskini. Nikakuwa hivyo. Hata saa hii nikijaribu kumpigia simu yake haiendi.
Ikakuwa ni kama hakupei respect, that is.
Yaani hata respect hakuna. Ya naona nimeisha.
Yaani hata aoni kama kuna kitu yote naweza mwambia nisikie.
Na wazazi wako wanasemaje? Kwa sababu si pia uko na kwenu?
Najua wazazi hata ni aibu kwa sababu sijawaambia wazazi wangu. Kwa sababu wakijua nilikuwa na pesa na sasa sina pesa, najua ni kitu na take time. Hata marafiki sijawaambia. Wale watu wanajua labda wenye wako kazini, lakini marafiki wenye tulikuwa tunatembea nao tukikunywa chai, tukiongea ongea mambo ya biashara, sijawaambia. Kwa sababu ni aibu. Hata na kujificha najificha tu. Toka Roysambu na kuja nimejificha huku Kiganjo. Kufanya vibarua vibarua ndio niweze at least kupata kitu ya kukula.
Okay, ile kitu mimi nitasema, tajaribu nipigie mama Msoo maybe simu tuone kama anaweza kubali kukuja studio. So
Hata ikiwezekana mama twins pia. Sababu hawa watu wako na property zangu na sasa naumia kabisa. Wakati walijua tu kazi imeisha, kila mtu alienda akazima simu na akatoroka.
Kwani uliwaambia umefutwa?
Sasa mama Msoo alienda huko akadunga msumari huko na akajua nimefutwa. Na mama Msoo na mama twins si wanajuana. Sasa yeye akaanza kuambia, "Hey, ulikuwa unaringa na mzee, mzee amefutwa, sasa utaringia nani?" Unaona? Sasa wakati mama twins alijua pia hivyo amefutwa kazi, yeye pia akazima simu. Ikakuwa hivyo.
Najua ile kitu ilifanya azime ni kwa sababu ya ile mambo tulifanya kwa studio yangu. Do you remember our last days about tulipima kama uko mgonjwa?
Unajua ugonjwa si, Dave, ugonjwa ni accident. Leo sio kupenda.
Sikupenda.
Leo unaweza kuwa uko sawa na kesho amka uko sawa. No. Najua hata walistuka, lakini ugonjwa ni accident. Na uhai Mungu ndiye anapeananga. Sasa ugonjwa na
Na wewe unaweza tueleza venye ulipata hiyo ugonjwa? Ama nani unaonanga like alikuambukiza? Unajua pia sometimes tunaambiango it is good tufundishe dunia. Kwa sababu kama tulipata hivyo, sijui kama maybe ni ile karatasi maybe ilitudanganya ama iko hivyo. Unajua I never know really, unajua.
Sasa najua siwezi jua kuna msichana mmoja namshuku sana. Lakini si namshuku tu, huenda akakuwa ni yeye. Huyo ndiye anashuku.
Na mbona hukutuletea huyu msichana mwenye alikuwa anakuandikia hizo message akikwambia utajua mimi ni nani?
Sasa huyo msichana najua labda tumtafute, lakini hata roho yangu ilitoka kwa sababu Kenya alifanya, naona kama ni yeye nipatia. Wewe unaweza shughulika na mtu mwenye ashakuweka kwa shida.
Nimesikia unasema unataka kuomba mama Msoo msamaha. Mimi nitakuuliza maswali tu mbili tatu nikuulize. Tuseme amekuja saa hii, unataka akusamehe, murudiane kama bibi na bwana.
Okay. Kitu ya kwanza, kuwa umekosana na mwanamke, kitu ya kwanza ya maana sana ni msamaha. Ya pili, muelewane. Sasa kama vile sasa niko hivi, muelewane. Sasa najua yeye Kenya alikuwa ametaka amepa.
Amepata.
Sasa naona mimi nimechapa. Unaona? Unajua pia itakuwa rahisi kwake kukubali. Unajua akiona mtu, unajua mwanamke akishakuona umechapa, huna future, huna mahali pa kuelekea, wewe huna mwelekeo, unaona mahali kama hapa. Unajua kwanza ataringa. Lakini najua wewe ukikua pale at least ita take time, but at least itafika mahali atakubali.
Okay, so kitu wewe naona unataka sana kwa mama Msoo ni kumuomba msamaha na umwambie you are very sorry na hutawahi rudia hiyo makosa.
At least tu nipate mahali pa kujikinga tu. Hata kama ataenda ushago ama at least aenda nitetee kazini nirudi, itakuwa mzuri.
Unaona kama unaweza rudishwa kazini?
Naona kama naweza rudi kwa sababu Ile maneno ya alisema kazini, alisema huyu jamaa amenite.
Mm. Mm. Mm.
Na unajua maneno ya kazini, ukipeleka maneno ya kazini, wale watu wakubwa huko wa kazini wana take serious sana, so wanakasirika haraka sana na wanasikiza mwanamke.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yeye akienda kwenda aseme tumetengeneza maneno na mzee amekubali kunisaidia na mzee amekubali kusaidia familia na mzee amekubali shamba irudishwe, tushughulike irudishwe, watakubali.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Eh,
Okay, najaribu kumuinbox hapa. Alikuwa amenichat. I think ilikuwa Wednesday.
eh,
Alikuwa amenitumia message akiniambia yeye anataka bado anaendelea poa, si unaona? Tajaribu nimpigie simu nisikie venye atasema. Mhm. Sijui kama atakubali kukuja kwa studio ama itakuwa vipi. I think mambo itakuwa sawa, si ndio?
Sawa.
Acha nisikie. Jua siku hizi guys tunasemanga it is good to try everything. Kama mzee ashajiwaza na ameona alikosea, who are we? Mimi nitasema tu watu wasameheane, kwa sababu hiyo ndio mpaka Bible inasema hivyo eh? Na usiongee sana, najua utaongea lakini just keep quiet eh? Unanyamaza tu. Naambia hii maneno ni kunyamaza tu na kugojea Mungu afanye jambo, si ndio? Sababu wakati unaongea sana unapata mambo imeharibika. Achukui simu yangu, achukui simu yangu, hachukui simu yangu kama achukui simu yangu. Achukui simu. Okay, akinipigia ile kitu nitasema I will try my best nione kama atapatikana, na pia hata naweza, anajua kwake Nyeri, naweza fika huko mimi nimueleze venye iko, sababu that is my work.
Mm, mm,
Sinaga kazi ingine, kazi yangu inakuanga tu ni kuangalia familia and to make sure that amani inapatikana.
mm, kabisa.
Okay, mimi najua ulikosea mpaka watoto wako. Hebu kwanza waongeleshe bana. Najua mzee pia wakati ulilala na mtoto wako hujui ulikosea, kusema tu kweli.
Ai, Senior Dave, wewe uko sure nilala na yeye?
Ama hukulala naye. Labda tuniambie, si umeniambia wakati aliona umefutwa kazi.
Na hiyo kitu pia ni ngumu sana ku address bana.
Mhm.
Eh,
Niambie nisikie bana. Mimi nasemaga ni poa tuongee.
mi kenye nasema kenye nasema saa hizi
Aha. Mhm.
watoto wangu mi nawapenda, mahali penye wako mi nawapenda, na kwa saa hii vile niko nimekubali makosa, turekebishe, na naomba msamaha.
Mhm. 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 Okay. My guys, itabidi tu nianze kutafuta Mama Msoo, niwaite studio so that tuone kama kuna venye wataweza kusikizana, na kama wataweza kusikizana na amani iweze kurudi kwa ile boma. Unajua ile mambo imekuwa ikihappen kwa hiyo boma, kama ulianzana na hii maneno, I know you understand everything. Mimi ni nani? Ila tu kusema, nasemanga mtu kikimramba atatupata tu, si? Mimi nasemanga hivyo mzee, hiyo sitawahi acha kusema.
Eh, lakini hata leo umenipea nguvu bwana, hata unajua hata kulala ni shida.
Aha.
Vile tu umekuja hivi at least nimeanza kuona matumaini.
Mhm. Mi kitu nitasema na kitu ninasemanga, mi nitakupea platform mpatane na Mama Msoo umuongeleshe, akikubali kukusamehea, who am I to refuse?
Kabisa.
Asipokubali nao utajua, utamuuliza ni kwa nini, si ndio?
Eh, kabisa.
Ah, to you my good people, itabidi tu twende hivyo basi ukakunywe kachai, utabai chai.
Yeye ndio tabai bwana.
Eh, ni poa ni buy kachai at least eh.
Eh,
Si hapa kuna kahoteli unajua tunaweza fanya hivyo.
sijui kama na lakini haikosi.
Eh, that's great.
Eh, haikosi.
Tunaweza enda hivyo.
Eh,
Tufanye kitu tunaitanga tukunywe kachai.
one, two, three. Kabisa.
Yeah, si ndio?
Eh,
Umekula ama bado?
kuninunulia tu hata kachai naweza furahia sana bwana.
Ehe.
Eh,
Ah, nitafanya hivyo. Mbona nikatae?
hey.
Siwezi kataa hivyo, siwezi nikakataa.